Ikumbuke kuwa wakati mashabiki wa Yanga wakiendelea kutamba na zile 5-1 na mabango yakiwa kila kona katika mtaa ya jiji ya Dar es Salaam na sehemu zingine za Zanzibar, haijaishia hapo tu. Shirikisho la takwimu za mpira duniani lilitoa taarifa kwamba Yanga ni klabu namba 4 kwa ubora Afrika, ambayo ikiwa imezidiwa na Al Wydad pamoja na Pyramid. So stories zimekuwa nyingi na tambo zimekuwa nyingi. Yaani ukibisha kuhusiana na goli 5-1 unakutana na story nyingine ambayo anakuambia sisi ni namba 4 Afrika, wakati watani wao jadi Simba wakiwa namba 12 Afrika kwa ubora, Yanga 63 kidunia. Huyu hapa ni Abbas Pira pamoja na mwenzake Bambo, wenyewe wana jokes kuhusiana na kwamba Yanga hii imekuwa ya hatari kiasi kwamba makocha mbalimbali duniani wanaisifia.
Halo.
Niambie baba.
Bwana we. Hivi hivi bwana mdogo mdogo, lakini najisikia nyongo kweli, yani nimechoka kweli. Si nilikuwa nani FIFA? Zurich huko.
Au ulikuwa Zurich?
Nilikuwa kule katika kinyang'anyiro cha kugombania urais wa FIFA.
Ah, okay, kwenye vikao vya FIFA eh? Okay. Ah.
Nilikuwa na Infantino.
Ulikuwa na nani? Infantino?
Bwana wewe nikwambia Baspilo. Yaani kulikuwa na makocha wote unawajua wewe. Klopp, nani huyu Carlo Ancelotti.
Ehe, Klopp, Guardiola, Ancelotti. Ehe.
Kumbe bwana wanaodisia wote wanazungumzia Yanga jinsi wanavyocheza.
Ah, wanasema Yanga wanacheza vizuri eh? Hawa makocha eh? Ah, kwa maana Klopp, Pep Guardiola, Ancelotti
Yaani kwanza mfungaji maalum aeleweki. Kila mchezaji anaweza kukufunga muda wote. Uchezaji ule yani ni mkali kweli. Sasa naona kuna hatihati fulani wanataka kumnyakua mtu pale Yanga.
wamesema Yanga inatisha. Eh?
Yaani nakwambia si mchezo, yani wanamzungumzia kweli. Mpaka mwenyewe mpaka Pep Guardiola anaiogopa Yanga yani.
Okay. Ah, hey. Yanga timu kubwa bwana. Ehe.
Kweli?
Sasa sikia, nimesikia Manchester United wanataka kumtimua Ten Hag, wanamtaka Gamondi.
Ha?
Ayo kocha wa Manchester.
Bwana we, yule wa Manchester?
Sijui wa Manchester mbovu sasa hivi. Da, hey. Ah, Yanga inatisha bwana. Eh?
Basi mwenzangu Yanga safari si mchezo. Wanaweza hata kuwafunga hali ya hali.
Da. Haya bwana, baadaye.